Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi faddala shahra ramadana ala sairi shuhur wa ja'ala as-siyama fihi sababan litakfiri as-sayyi'ati wa mudha'afati al-ujur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghafuru ash-shakur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ahda amirun wa abarru ma'mur sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi al-ba'th wan nushur. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine baada ya kuzungumzia njia ambazo zinaweza kumsaidia Muislamu Ramadhani yake ikawa ni nzuri. Wiki iliyopita tuliweza kuanza maudhui ambayo unwani yake ilikuwa inasema kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, namna gani tutakavyo upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukazungumzia baadhi ya mambo ama njia ambazo Muislamu anapozitumia huenda zikamfanya akaweza kufaulu katika Ramadhani yake. Tuliweza kuzungumzia mambo matatu, na leo hii inshallah tutaendelea kuyazungumzia yale mambo ambayo yanaweza yakamfanya Muislamu Ramadhani yake ikawa ni nzuri. Katika mambo hayo, jambo la nne ni al-azmu wa takhtitu al-musbiq listifadati min Ramadhan, ni mtu kuweka mikakati na mipango na maazimio ya Ramadhani yake aweze kupata faida ndani yake. Mtu aweze kuweka mipango na mikakati kwamba namna gani Ramadhani yangu itakuwa nzuri mwaka huu. Twaona mara nyingi tukifanya mikakati na mipango namna gani dunia yetu itakuwa nzuri, na huwa ni mahodari sana katika kupanga ili dunia yetu iwe nzuri, lakini ikija katika akhera, mambo ya akhera, hakuna ambaye ama ni wachache sana ambao wanaweka mikakati na mipango ya kuitengeneza akhera yao. Wengi tunaisahau akhera, hatuna mipango yoyote juu ya akhera, lakini mipango yetu iko katika dunia. Hapa sasa tulipo, kila mmoja ana mikakati na mipango yake aliyoipanga na ambayo tayari anaiendeleza namna itakavyokuwa nzuri dunia yake. Lakini ni wachache katika sisi ambao wana mipango ya kuitengeneza akhera yao. Sasa ili Ramadhani yako iweze kuwa nzuri, lazima uwe umeipangilia, umeweka mikakati na mipango namna gani nitakavyofaidika ndani ya hii Ramadhani. Ikiwa tutaweka mikakati na baada ya mikakati hiyo Ramadhani ikishaingia tuweze kutimiza yale malengo ambayo tumeyaweka, basi bila shaka Ramadhani yetu itakuwa ni nzuri. Kwa hivyo Muislamu lazima ajipangie. Ramadhani iko karibu kuingia. Je, Ramadhani yangu nimepanga nini na nini? Nifanye nini na nini ndani ya Ramadhani ili niweze kufaidika katika hii Ramadhani? Ikiwa hatutokuwa na mipango, basi Ramadhani yetu haitokuwa nzuri. Lazima tuwe na mipango.
Na Mtume sallallahu alayhi wa sallama katika hadithi ambayo ametuambia, igtanim khamsan kabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya mambo matano kukufikia. Katika hadithi hii mambo matano haya Mtume sallallahu alayhi wa sallama, moja katika mambo hayo akasema, sihataka kabla sakamika, patiliza afya yako ulionayo, uzima wako ulionao upatilize kabla haijafikia wakati wewe ni mgonjwa yakakushinda mengi kuyafanya kwa sababu ya maradhi. Sasa alhamdulillah tunayo afya na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuipata Ramadhani tukiwa hali yetu ni nzuri, tukiwa ni wenye afya njema. Sasa kwa afya utakayokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani utaifanyia jambo gani? Utapatiliza afya yako kwa jambo gani? Lazima uweke mikakati na mipango ambayo utaitumia ndani ya mwezi wa Ramadhani ili Ramadhani yako iweze kuwa nzuri. Hilo ni jambo la nne, kuweka mikakati na mipango ambayo utaweza kuiendesha ndani ya mwezi kama ule. Lakini isiwe tutapanga mipango ya kumaasi Mwenyezi Mungu ukawa utapanga namna utakavyo maasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, hapo utakuwa umehasirika. Ni upange mipango ya namna utakavyomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani. Jambo la tano ni al-ilmu wal-fikru bi ahkami Ramadhani, ni mtu kuwa na ilmu ya kujua ahkam zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ajue nikiwa nimefunga nini nafaa kufanya ili kuichunga saumu yangu. Afahamu vile vile ni nini sifai kufanya ili nisiharibu saumu yangu. Hili ni jambo muhimu sana. Mtu ajue katika funga yake, mimi nimefunga, ni jambo gani nikilifanya saumu yangu imekuwa batil, na ni jambo gani nikilifanya saumu yangu nitakuwa nimeipandisha daraja. Wengi katika sisi twafunga, lakini haya ambayo ni muhimu katika saumu huwa hatuna haja nayo. Mtu amefunga hana haja ya kuichunga saumu yake. Utakuta mchana kutwa anayoyafanya ni ya kumharibia saumu yake. Na madarasa alhamdulillah yapo kila mahala yanapatikana, lakini mtu hana wakati wa kusikiliza darasa ili kupata manufaa na faida ndani ya ile saumu yake. Wengine hata kusikiliza miziki kama ya Bongo Flava na yuko katika saumu kuanzia asubuhi mpaka kufikia saa 12, yeye yuko kwenye Bongo Flava peke yake, hana haja ya jambo lolote la kheri. Sasa mtu wa namna hii, vipi Ramadhani yake itakuwa nzuri? Hana haja ya kujua Ramadhani yangu ama saumu yangu nitaichunga vipi. Hana haja ya kutaka kujua saumu yangu niilinde vipi. Hana haja ya kutaka kujua ni nini ambacho nikikifanya saumu yangu itakuwa imeniharibikia. Kwa hivyo lazima mtu afahamu ahkami za saumu. Saumu yataka mimi nifanye nini? Kwa sababu kufunga si mtu kujizuilia na kula na kunywa peke yake akawa mtu yuko katika saumu. Mtu anaweza kujizuilia na kula na kunywa, lakini ikawa ikifika mwisho wa siku saumu yake ile haina malipo yoyote. Kwa sababu gani? Hakuichunga, hakuweza kuihifadhi saumu yake na kuilinda. Amejizuilia na kula na kunywa, lakini mengine yote anayafanya. Ikifika jioni saumu yake haina malipo ya aina yoyote. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, huenda mfungaji mwisho wa siku ikawa funga yake Haimpi kitu chochote, haimfaidishi na kitu chochote, isipokuwa faida anayoipata kwa funga ama kwa saumu aliyofunga ni ile njaa na kiu tu basi. Yaani atafunga, ikifika jioni, faida yake aliyoipata ni ile njaa na kiu, lakini hakuna thawabu zozote ambazo atakuwa amepata ndani ya ile saumu yake. Kwa sababu gani? Hakuihifadhi saumu yake wala hakuichunga saumu yake. Nini ambacho nikikifanya saumu yangu inabatilika, yeye hakutaka kujua. Sasa kwa namna hii saumu yake itakuwa haina natija ama haina faida yoyote. Pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, laisa siyamu min al-akli washurbi, funga si mtu kujizuilia na kula na kunywa peke yake ikawa huyo mtu amefunga. La, innama siyamu min al-lahwi warrafath, saumu ni mtu kujizuilia na kula na kunywa na kutokamana na mambo maovu na machafu. Sio ajizuilie na kula peke yake, aangalie ni jambo gani ambalo ni ovu sifai kulifanya, aweze kuepukana nalo. Mambo maovu, mambo machafu, matusi, yote hayo aweze kuachana nayo akiwa amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa insabaka ahadun au jahila bi, ikiwa mtu atakuwa ametukanwa, mtu akakutukana wewe umefunga, au jahila alaika, au akakufanyia mambo ya kijinga ya aina yoyote ile, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sema, mwambie inni swaim. Yule mwenye kukutukana, mwenye kukufanyia mambo ya kipuzi, mambo ya kijinga, yani kutaka wewe ukasirike ili pengine na wewe umtukane, ama pengine upigane na yeye, ama na wewe umjibu kama alivyokujibu. Sasa Mtume anatuambia ikiwa mtu atakwambia maneno kama hayo, wewe mwambie mimi nimefunga, ili uepukane na yeye, kuilinda saumu yako. Lakini sisi mara nyingi tutakuta mtu amefunga, lakini maneno anayoyatoa mdomoni, wallahi utashangaa, kweli huyu mtu amefunga? Mtu huyo amefunga kwa maneno anayoyatoa ni maneno machafu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu atakuwa ameingia katika ile hadithi, ruba saimin laisa lahu min siyami illa al-ju' wala atash. Somo yake itakuwa ni njaa na kiu tu ndio faida yake, lakini itakuwa haina malipo. Kwa hivyo lazima tuangalie ni matendo gani ambayo tukiyafanya saumu yetu inakuwa inaharibika. Kuna mambo ambayo ukiyafanya moja kwa moja saumu ni batil, na kuna mambo ambayo yanapunguza daraja ya ile saumu. Haya yote ni muhimu tuweze kuyafahamu ili tuweze kujiepusha na tuweze kuchunga saumu zetu. Jambo jingine ambalo Muislamu anafaa kulifahamu na kujiandaa nalo kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, an nastakbilahu bilazmi ala tarki al-athami was-sayyi'at, ni kujiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuacha maovu na machafu. Yani akusudie kwamba mimi natubia ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, ama kabla mwezi wa Ramadhani hujaingia, mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna msafi, hakuna ambaye ni msafi, kila mmoja na makosa yake, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mtu ni mkosa, kila mtu ana madhambi, na bora katika wale wenye madhambi, aliye bora ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kuomba msamaha na kutubia. Huyu ndiye atakayekuwa bora kuliko wale wengine. Sasa lazima tufahamu ama tuweze kuweka azma kwamba mimi natubia kabla ya hii Ramadhani, ili niingie katika Ramadhani nikiwa msafi, sina madhambi ama sina doa, niwe nimetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mtu anafaa kuweka azma ya namna hii na aweze kutubia toba ambayo ni asahih, toba safi, taubatun nasuha, Kwa sababu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa toba, ndio mwezi ambao unakubaliwa toba kwa haraka. Sikumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe katika mwezi mwingine, miezi mingine, la, anasamehe, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tauba inapatikana kwa njia ya wepesi. Sasa ikiwa tutamuomba Mwenyezi Mungu msamaha ndani ya huu mwezi, basi tutakuwa ni wenye kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila uzito wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini nyote, kwani kufanya hivyo kutawafanya nyinyi muweze kufaulu. Kule kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na makosa mlionayo kutawafanya nyinyi muweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa, yeyote mwenye kufanya maovu au mwenye kuidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akakumbuka uovu alioufanya akarudi kwa Mola wake akaleta istighfar. Mwenyezi Mungu atuambia yajidillaha ghafura rahima, atampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kurehemu. Yani huyo moja kwa moja 100% atapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yuko tayari wakati wowote kumsamehe mja wake, bora mja mwenyewe awe naye yuko tayari kusamehewa. Pia akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afala yatubuna ila Allah, basi hawatubii kwa Mwenyezi Mungu hao wanadamu. Afala yatubuna ila Allah, basi hawatubii kwa Mwenyezi Mungu, wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kurehemu. Basi kwa nini wasimuombe msamaha? Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume, inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyoosha mikono yake tayari kuikubali toba ya mwenye kumuomba kwa makosa aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu ananyosha mikono yake wakati wa mchana kuikubali toba ya mja wake aliyekosea wakati wa usiku. Umefanya makosa muda wa usiku, ikifika asubuhi ni mchana, ukakumbuka kwamba kile nilichokifanya usiku si kitendo kizuri, nimemkosea Mola wangu. Mchana ule ukainua mikono kumwomba istighfar, ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo umeyafanya mchana usiku. Yeye Mwenyezi Mungu tayari mikono yake ameinyosha tayari kukubali toba ya mtu kama huyu aliyekosea usiku, mchana akawa ameinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukubali toba yake, kwa sababu mikono yake yeye tayari ashainyosha. Akatwambia pia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wayabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar, na Mwenyezi Mungu vile vile amenyoosha mikono yake wakati wa usiku ili kuikubali toba ya mja wake aliyekosea wakati wa mchana. Mja amefanya makosa wakati wa mchana na akatambua kwamba nilichokifanya ni makosa wakati wa usiku, akainua mikono yake kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa aliyoyafanya wakati wa mchana. Mwenyezi Mungu yeye amenyosha mikono yake tayari kukubali toba ya mja kama huyo. Kwa hivyo wewe ukinyosha mikono yako wakati wa mchana kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye yake tayari ashainyosha kusubiri msamaha ama toba utakayoiomba. Na ukinyosha mikono yako wakati wa mchana, vile vile Mwenyezi Mungu yeye tayari naye mikono yake ameshainyosha kwa ajili ya kukubali toba yako unayoiomba kwa makosa uliyofanya wakati wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hali hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya kunyosha mikono yake wakati wa usiku kuikubali toba ya mja wake kwa makosa aliyofanya wakati wa mchana, na kunyosha mikono yake Mwenyezi Mungu wakati wa mchana kuikubali toba ya mja wake makosa aliyoyafanya wakati wa usiku. Hali hii inaendelea hata tatlua shamsu min magharibiha. Hali hii inaendelea mpaka pale siku ambayo jua litaanza kutoka upande wa magharibi badala ya kutoka upande wa mashariki kama linavyotoka kwa kawaida. Sasa jua latoka upande wa mashariki likielekea magharibi, lakini itafika siku jua litabadilika, litatoka upande wa magharibi na lielekee upande wa mashariki. Ikifika siku hiyo, hali hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusubiri toba na msamaha kwa waja wake nayo itakuwa imekatika, haitokuwako tena. Na hapo sasa ndio wakati kila mmoja atakumbuka kwamba kweli kuna Mwenyezi Mungu na anataka kuabudiwa. Hapo siku hiyo ndiyo kila mmoja atajua na kutambua kwamba yuko Mola anastahiki kuabudiwa, hata kama si wakati wa swala wewe utakimbilia msikitini, lakini ndio wakati ambao nao toba itakuwa imekatika, hakuna tena toba inayokubaliwa, utakimbilia msikitini, kazi ya bure. Kwa hivyo wakati ni sasa, wakati ni sasa, kabla jua halijatoka upande wa magharibi. Na tauba kama hii wanazuoni wamewekea sharti, wameweka sharti tatu ili toba iweze kukubaliwa, iwe ni taubatun nasuha, toba ya uhakika yenye kukubaliwa. Basi wakasema lazima iwe itatimiza masharti matatu. Sharti la mwanzo ni annadamu ala al-maasiya, kwanza ajute kutokamana na lile kosa alilolifanya, ajute kwa nini nikafanya kosa kama hili. Sharti ya pili, waliqla'u anil maasiya, ni kujivua kwenye lile kosa alilolifanya. Na la tatu ni alazmu sadiq alla yahuda fiha, ni awe ataweka makusudio kwamba hili kosa nililolifanya ambalo naomba toba siku hii ya leo sitolirudia tena. Sio kwamba sitolirudia tena wakati wa asubuhi, ikifika usiku analirudia tena, kesho asubuhi anaomba msamaha, jioni analirudia. Akusudie kwamba sitolirudia tena na iwe hivyo, hatolirudia tena na ibakie hivyo. Basi hapo tauba yake itakuwa masharti yake matatu yamekamilika, na hiyo itakubaliwa toba yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka, 100% toba yake itakubaliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ataibu minadhambi kaman la damba lahu, yeyote mwenye kutubia kutokamana na dhambi basi huyo ni kama ambaye hana lile dhambi, kama ambaye hakufanya lile kosa. Kwa sababu gani? Ni kwamba ikiwa ni tauba ambayo imetimiza masharti yanayotakikana, hiyo tauba itakuwa imekubaliwa moja kwa moja, siyo tauba ya kubahatisha. Ikiwa masharti yametimia, hiyo itakuwa ni tauba ya uhakika na itakamilika. Kwa hivyo tuweke azma hii ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi na makosa tulionayo, ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe na tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa tuko wasafi. Jambo la mwisho ni atahayatu an-nafsiya wa ruhiya, ni maandalizi ya kiroho na ya kinafsi. Awe amejiandaa kiroho na kinafsi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuyafanya yale ya kheri. Awe amejiandaa kiroho na kinafsi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuyafanya ya kheri, ama yale ambayo ni maovu, yale ya shari, aweke azma kwamba hatoyakaribia ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili Ramadhani yake iweze kuwa nzuri. Aweke azma hiyo kwamba jambo lolote la kheri mimi nitajibidiisha kulifanya, hata kama litanishinda, lakini nitalifanya kwa kadiri ya uwezo wangu. Na lile la shari atie nia kwamba mimi sitokurubia jambo lolote la shari ndani ya mwezi wa Ramadhani, akusudie ya kheri matupu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Katika na ya kheri ni mengi twayafahamu, ikiwa ni kuleta istighfar, ni kusoma Qur'ani, ni kuleta adhkar, ni kutoa sadaka, ni kulisha wafungaji waliofunga. Hayo yote ni katika khairati, katika mambo ya kheri. Mtu aweke nia, kama uwezo anao wa kufuturisha watu, basi aweke nia katika Ramadhani hii nitafuturisha watu kadhaa kulingana na uwezo wangu, hata kama ni mtu mmoja, kulingana na uwezo wake, aweke nia na makusudio, kwa sababu hili la kufuturisha mtu lina faida kubwa sana kwa yule mwenye kulifanya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akwambia katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, hadithi ambayo ameisimulia Zaid bin Khalid al-Juhani, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man fatara saiman, yeyote mwenye kumfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, atapata ujira mfano wa yule mfungaji aliyemfuturisha. Uliyemfuturisha, umemfuturisha mtu ambaye saumu yake imekuwa makbul, imekubalika, zile thawabu atakazozipata kwa sababu ya ile saumu yake, na wewe utapata zile zile alizozipata yeye kwa sababu ya kumfuturisha. Mtume anasema ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay'a, lakini pamoja na hayo yale malipo ya yule uliyemfuturisha wewe, yule mfungaji uliyemfuturisha wewe, malipo yake hayatopungua hata kitu kidogo. Ikiwa mathalan yeye saumu yake mpaka kufikia jioni amepata thawabu 10, ala sabili mithali, amepata thawabu 10, na wewe ukamfuturisha mfungaji yule aliyepata thawabu 10, basi na wewe utapata zile thawabu 10 na yeye atapata zake 10, hazitopungua. Na ikiwa uliyemfuturisha saumu yake amepata zaidi ya hizo, na wewe utapata kiasi kile ambacho yeye atakuwa amekipata, wala hatopunguziwa kitu chochote. Lakini kinyume chake, ukimfuturisha mtu aliyetukana kuanzia asubuhi mpaka jioni, umemfuturisha mtu aliyesikiliza Bongo Flava kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ukamwambia karibu njoo futuru, utapata nini? Mtu Bongo Flava, sababu yeye ndizo alizopata, na alichopata yeye ndicho utapata wewe. Kwa hivyo utakayemfuturisha atakachokipata ndicho na wewe utakachokipata. Ni cha kheri utakipata, ni cha shari utakipata. Ndio sasa wewe mwenye kutaka kufuturisha, angalia ni nani wa kumfuturisha. Isiwe chakula chako kitakuwa kimekwenda bure. Tafuta mtu wa kumfuturisha ili uweze kupata fadhila za kule kufuturisha. Kufikia hapa nitakoma kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuipata Ramadhani na iwe ni Ramadhani ya kheri, na tuweze kujichunga na kuhifadhi saumu zetu ndani ya mwezi kama huu, tuweze kupata saumu ambayo ni makbul na saumu ambayo itakuwa ina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saumu ambayo itakuwa ni miongoni mwa ibada ambazo zitakuwa kwenye matendo yetu mema kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.